Serikali yetu pia tunaishukuru, imefungua milango kwa wawekezaji mbalimbali wa kutoka nje ya nchi, na ndio maana pia unaona maonesho ya mwaka huu yamekuwa na taasisi nyingi kutoka nje ya nchi. Kama ilivyo kauli ya serikali na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vizuri tukaenda pamoja na wenzetu na usiende peke yako. Kwa hiyo hapa maonesho ya mwaka huu yamekuwa na taasisi nyingi toka nje ya nchi, zaidi ya vyuo 30 vimeonekana hapa, vingine vikiwa vimepitia kwa mawakala, lakini kuna vyuo ambavyo vimekuja vyenyewe kutoka nchi mbalimbali, nchi za Kenya, India, Mauritius, Uturuki na hata nchi za magharibi, vyuo hivi vilikuwepo hapa, lakini na vyuo vyetu vya elimu ya juu na vyenyewe vyote vilikuwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa kubwa kwa wananchi wa Tanzania kwanza kujua vyuo vyetu vinafanyaje, lakini wale pia ambao wanataka kwenda kupata masomo ya elimu ya juu nje ya nchi, ilikuwa ni fursa kubwa pia ya kuziona taasisi hizi moja kwa moja, aidha zile zilizokuja au kupitia mawakala wale ambao wamesajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu. Kwa hiyo ilikuwa ni maonesho makubwa sana, na sisi tunaishukuru sana serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Adolf Mkenda na Naibu Waziri Omar Kipanga ambao wamekuwa wakitupa maelekezo mbalimbali namna gani ya kuweza kufanya kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu iliyo bora, aidha wanaipatia ndani ya nchi au wanaipatia pia katika nchi zingine za kigeni.